Shikamoo.
Maraba.
Kwema.
Kwema.
Begi mgongoni, umetoka safarini nini?
Nimetoka safari Mwanza.
Toka wapi? Mwanza. Mwanza sehemu gani?
Igoma.
Igomba.
Igoma.
Igoma.
Wilaya ya Nyamagana.
Nyamagana.
Mtaa wa Mkapa.
Mtaa wa Mkapa. Na leo umekuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nimekuja uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ndio umefika sasa hivi.
Tumeingia asubuhi.
Ilo lemba mamangu umelifunga.
Hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Natoka Mkapa na kuja Mkapa.
Naona umepiga lemba la kufa mtu.
Haina tatizo. Taa zote zimezimwa, ni kijani tu zinawaka.
Taa zote
Rangi zote zimezimwa, ni kijani tu.
zina kijani. Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Nyawasha au Mama Walaki.
Mama Nyawasha.
Au Mama Walaki.
Mama Walaki. Leo ni Dube Day bana. Alikamwe alisema mkifika tu mumfungue Dube, umefanya hivyo?
Leo ni Dube Day.
Ushamfungua sasa Dube mwenyewe.
Tayari.
Hamna goli ngapi leo Dube?
Leo Prince anacheza mpira wa Kijerumani. Wa Kijerumani.
Mapema mmeutaka wananchi.
Mapema hachezi wa Kiargentina tena.
Hamuutaki.
Sio kwamba tutaki, ila hauchezi tu.
Prince Dube leo akishinda unampa nini?
Nampa maua yake.
Maua gani?
Bwana wewe.
Maua anasema waachie nyuki.
Yaani nampa maua yake, maua yenyewe ni ubingwa.
Unampa ubingwa. Mimi nikajua utasema utampa kitu kingine ambacho chochote kile ambacho anakitaka.
Haipo tofauti na rogo hii hapa.
Ipo tofauti?
Haipo zawadi ya tofauti na hii rogo.
Dube anakutazama sasa hivi. Neno moja kwake, mwambie chochote ambacho unatamani kumwambia.
Haya, Prince Dube, aitike basi.
Naam.
Mimi mama Walaki kutokea Mwanza, na kuombea mwanangu ung'are, tupate ushindi.
Goli ngapi?
Pointi 3. Sisi sana sana ni pointi 3, hatuna kapula magoli sisi. Si mbili zindia na kapula magoli. Sisi tuna kapula point.
Couple of point. Ukipewa upate nafasi sasa ya kuanzisha kikosi chako ambacho ungetamani kianze pale, mchezaji gani ambaye ulikuwa utamani akose kabisa ukimtoa Prince Dube?
Yaani ningeomba kitu kimoja. Wachezaji wote nawapenda. Ulivyonipa hii kazi na mimi namkabidhi kocha.
Kocha.
Make wote nawapenda wote. Yaani wachezaji wa Jangwani hadi wale ambao wanategemea kuingia Jangwani nawapenda.
Hadi wale ambao wanategemea.
Yaani mpaka hata wanaozaliwa wenye wazo la kuchezea Jangwani nawapenda. Angalia umri.
Lakini wanasema kwamba leo mna ubaridi baridi fulani, kuogopa.
Waje kumbe. We tamka tu, tunaogopa kwa lipi?
Ibenge mnamhofia Al Hilal balaa wa moto.
Ibenge tumuogope mwenye rangi nyeusi kama sisi? Tunaogopa nini sasa?
Kwa hiyo akiwa na rangi nyeusi.
Ni rangi nyeusi hiyo hiyo, labda angekuwa albino au kitu kingine ningesema rangi yake ni tofauti na mimi. Lakini sasa hivi Ibenge tunakula naye meza moja, pamoja na kuchukuliwa kule mkono wa kushoto. Ule ni mlango wa kutokea.
Mkimaliza leo watani zenu kesho anacheza dhidi ya Bravos, utakuja uwanjani?
Bwana wewe, shirikisho wale.
Si uzalendo?
Wao na sisi ni tofauti.
Wote Tanzania mama.
Wao wameshirikishwa, wakipenda waache.
Wakipenda?
Waache, kwani kuna tatizo?
Mbona kama kisasi sasa hicho?
Wewe hujui kwamba ni kisasi? Ni kisasi tangia hapo.
Kwa mechi kisha leo unarudi Mwanza utaki hata kuangalia Simba.
Sirudi Mwanza ngo, nasubiria kwenda Ruangwa. Muhimu niondoke na timu yangu.
Sasa familia nyumbani inabaki na nani?
Wewe, mimi naitwa bibi.
Unaitwa bibi?
Kuna watoto, kuna wajukuu, familia gani sasa itakuwa nihitaji mimi? Mzee akinihitaji sasa hivi si baby mimba.
Babu.
Shida iko wapi? Nitamkuta.
Sasa je, kama nakuhitaji usiku alafu huko unamshangilia Dube huko?
Nilimgawia jumla jumla mpaka wiki nzima.
Unamgaia? Yote.
Hata tamani kitu mpaka nirudi.
Kwanza mna balaa.
Yaani kona zote nilijaza kila kitu.
Kila laheri mamangu.
Nilimloki kwa ajili ya Yanga.
Kwa ajili ya Yanga. Yaani unamloki mumeo kwa sababu ya Yanga.
Kamwambia subiria bibi Yanga atarudi. Mwingine hatapatikana.
Wasije wakakubeba huku vijana wa Yanga.
Wewe miaka 65 hii acha basi.
Kwani ukiwa na miaka 65 ndo nini?
65. Hata nikikupa namba yangu ya NIDA ukakagua mwenye miaka 65, Yanga hatuzeeki. Na tukizeeka hatufi, tukifa hatuozi, tukioza hatunuki.
Msiponuka.
Bwana wewe. Kuna tokea kitu kingine sasa, sisi hatunuki. Tunanukia. Niulize wenzangu, ni wapi waliowatengenezea kama sisi tulikuwa na Bakadei uongo?
Mlikuwa mna mark
Pacome Day, Diarra Day.
muda.
Mda, yani nakwambia hivi, usinipeleke haraka haraka, nilikuwa nakutajia basi leo tuna Dube Day.
Mna?
Tuna Dube Day. Wachezaji wa Jangwani, watoto wa Jangwani wanajimwaya mwaya wakiwa na bibi yao.
Leo na raha kiasi gani leo?
Haki ya mama, yani leo Simbilizi ana tabu. Alitamani naye akaweka hii logo. Kasahau kuandika federation. Akajichanganya akaiweka hii.
Ikaishia njiani.
Bwana wewe, wale watu bwana hawajitambui. Mpaka sasa wanashangilia ushindi wa Tabora. Sijui Tabora atawagawia point.
Ila sio
Wakati ukiangalia kwenye mstari, mechi 7 zote tumecheza bila kufungwa na yeye akiwemo. Hujui kwamba yule mtu anatabika, hana pa kushangilia. Leo hii kama msemaji wa Tabora.
sawa?
Kama msemaji wa Tabora na timu yake yote, wasemaji wa Tabora leo. Sijui anafikiria Tabora atamgawia point, si hatujui.
Lakini sio nasema kwamba mpende adui ya ndugu yako
Kwani mimi sijawapenda? Nawapenda, ila matendo yao yanaudhi.
yanakuudhi sana na kukereketa.
Yule Mediali wanamuita msemaji, yule sio msemaji, mchekeshaji.
Semaji la kafu.
Kasema eti ubaya ubwela Nzengeli akatengua tarehe 8. Karudia kasema ubaya ubwela tarehe 19 Nzengeli tena.
Na kesho ndo mgeni rasmi wao.
Sasa ule ubaya ubwela ukawa ubaya ubwege. Leo hii tena wamejipendekeza kwenda kwa Ibenge. Wale watu bwana wanatabika. Wangekuwa ndege au wadudu fulani tuwaite vipepeo, hawana viota.
Ikitokea leo mmeshinda, furaha yako utafanya kitu gani?
Yaani ni kwamba anzia tulipokanyaga mguu hivi kule tayari tumeshashinda. Sisi tunajiandaa kwenda Kongo. Tukakutana TP Mazembe na yeye anatuhitaji. Sisi tayari tumeshashinda, sasa tuko kwa Mkapa hapa.
Al Hilal, lakini mnaingia nao mkiwa na historia nao mbaya, unajua. Waliwatoa.
Sisi ni daima mbele. Nyuma
Kuna nini?
mkia unakaa mkiani kwake.
Nyuma kuna mwiko.
Haturudi nyuma sisi. Ni mbele kwa mbele tu.
Unasema unaitwa mama nani vile?
Naitwa Mama Nyawasha au Mama wa Raki Yanga.
Nani amekufunga kilemba hicho mamangu?
Wewe, mimi nilifunga kilemba kabla hujazaliwa.
Kabla? Kwa nini hujachukua kilemba cha rangi nyekundu?
Hujazaliwa wewe.
Unajua ungependeza zaidi.
We. Mama kazima taa zote. Taa Tanzania nzima zinazowaka ni kijani na njano.
Sasa ungepiga hata na eleni za kijani.
Bwana rangi ya GSM acha basi. Rangi ya GSM kwani hapa ipo? Kagua jezi utaikuta tu nyeupe. Rangi ya GSM hiyo bwana.
Shukrani sana mamangu.
Asante.
Kila la heri.
Mbona hujaniuliza kwa nini naipenda Yanga?
Wewe unisaidie. Yanga unaipendia nini?
Bwana, Yanga inanifurahisha na nitaendelea kuipenda. Nisingefika Rwanda mimi na umri wangu huu, lakini Yanga kasababisha nimeingia Rwanda. Nisingefika Afrika Kusini mimi na umri wangu huu, lakini Yanga huyo huyo kanipeleka Afrika Kusini. Sasa hivi na matumaini ya kunipeleka Kongo. Kwani simpende Yanga?
Uogopa.
Wenzetu wanajiita wa Msimbazi. Ina maana ya kwamba walioko Ubungo hawahusiki. Walioko Chamanzi hawahusiki, ni Msimbazi tu. Lakini sisi bwana la wananchi.
Kwa naipenda Yanga kisa kusafiri kusafiri nchi za
Bwana wewe, lile neno wananchi toshi.
ndio nakukosha.
Yaani nakwambia hadi wewe. Kwani uongo?
Sasa inaonekana unampenda sana Alikamwe mama.
Alikamwe mjukuu yule nampenda. Alafu mtoto yule anaongea maneno sio mchekeshaji. Yule ana historia.
Ana?
Ana historia ya kuongea. Mtoto kabarikiwa huyo.
Barikiwa.
Amina.
Shukrani sana mama.
Asante.
Kila la heri.
Yaani ni wewe tu umechoka, mimi nilikuwa bado sijachoka.
Usije ukaanguka na kuhurumia umetoka safarini.
Mimi mere ndani ya Yanga nichoke. Uwe, we niambie tu uko wapi ili niwapigie simu wale watu nao wanione ninavyoongea.
Watu gani?
We wananchi, niambie nikitaka sasa nikutafute, sijui ni radio gani, sijui ni studio gani, YouTube.
Hii YouTube hii. Umeona hii shuti kali.
Watamwona mama Walaki.
Yaani sisi tunapiga mashuti makali.
Mbona hujaniuliza Nzengeli nampa zawadi gani?
Sasa mimi sio singasema Dube kwa sababu leo Dube Day.
Basi ni Dube Day wakiwa pamoja na Nzengeli.
Na Nzengeli utampa zawadi gani?
Bwana we Nzengeli tangia kule Kagera. Nzengeli nilimkabidhi mjukuu wangu ambaye ni mwanachama Jangwani, anaitwa Susan.
Anaitwa nani? Hauna picha yake hapa? Unayo picha yake?
Ninayo.
Iko wapi tuonyeshe?
Bwana wewe. Mimi natembeaga na picha ya mke wa Nzengeli bwana. Nzengeli nimempa Nzengeli aanze kutoa matumizi tu.
Ulimpatia kabisa Nzengeli.
Ninatulia upewe picha ya mke wa Nzengeli.
Na Yanga pale siku na hela vizuri tu.
Bwana we Nzengeli aanze kutoa matumizi. Asizembee. Tangia kule Kagera.
Picha ndo umekaumu mamangu.
We tulia, kuna picha kwa nafikiri kuna nini? Mimi naitwa bibi. Lazima tulia.
Kadi hizo.
Si nataka picha ya Susan, mwangalie. Susan analipa Nzengeli, amepata zawadi jamani. Nzengeli hiyo namkabidhi mjukuu ambaye ni mwanachama Jangwani.
Kwa hiyo tunasema kwa Susan ni chombo ya Nzengeli.
Susan tayari nimeshakabidhi iwe chombo ya Nzengeli.
Susan ana miaka mingapi?
Susan tuseme tule uhalisia.
Susan anaenda mwaka wake wa 15.
Wa 15.
Anaenda mwaka wa 15.
Na tayari ushampa kadi.
Kwa hiyo nataka ni mwanachama. Huu mwaka wake wa 16. Oh. Nakuja. Ndio. Susan akishahitimu, unanisikia?
Huyu hapa, hii hapa zawadi ya Max.
Susan akishahitimu shule, ninaomba Nzengeli nihalalishe.
Analisha umemaanisha nini hapo?
Nihalalishe kabisa.
Kwamba yani unamuozesha.
Yaani Nzengeli bila kutoa mahali, bila kuleta uchumba, mimi mwenyewe najipeleka kwa Nzengeli ambako ni Jangwani. Make Nzengeli hana kwao pengine tofauti na Jangwani. Kule tutaenda kuhitimisha tu kwamba Nzengeli alishapata mwanamke. Umeshanielewa?
Suzana akikataje?
Susan hawezi akakataa.
Sasa unamsemea.
Umeiona hiyo rangi? Kaniagiza yeye sasa hivi yuko shule.
Suzana mwenyewe ndo amekuagiza.
Tangia tuko tarehe 29 kule Kagera. Aliniagiza akaniambia, bibi, mimi nitaendelea kuitumikia Jangwani ili nionekane ni halali. Nzengeli itakuwa haki yangu. Basi sitaki kukatisha ndoto yake. Angesema nasomea unesi ningempeleka unesi. Angesema nahitaji walimu ningempeleka chuo cha ualimu. Lakini alitamka Nzengeli ki awe mali yake, yani mwenzie waunde familia ya kuichezea Jangwani.
Mwambie sasa hapa Max Nzengeli, Suzana kaniagiza.
Nani Max Nzengeli, Susan kutoka Kagera tarehe 29. Mechi yetu ya kwanza ligi kuu. Nilikabidhi hili neno. Susan ameniagiza anza kumnunulia kalamu na madaftari. Sketi na blouse nitanunua mwenyewe. Nzengeli hapo najisikiaje? Ataniona huko.
Itakuwa anajisikia vizuri. Eka bwana, usije ukadondosha mama.
Akimkataa Susan. Katoto kazuri aka. Nimemkabidhi Nzengeli.
Au kuna mwingine tena unamtoa?
Ni huyu huyu.
Toa bwana wengine.
Huyu huyu anatosha.
Kwa nini?
Sina mjukuu mwingine tofauti.
Unawabania.
Hapana, ni huyu huyu anatosha.
Weka mamangu, usije ukadondosha hapo.
Na Kasimu kangu wasije kuniibia wabongo bwana kama masimbirizi hao. Hapana.
Sema una kadi nyingi nyingi.
Na kadi nyingi za benki, za nini? Si mimi nilianza Yanga zamani. Kadi ni nyingi, kuna zingine tunaambiwa zibadilishwe na maana kwamba nakaa nazo ni mali yangu, sawa?
Sema mashabiki wa Yanga warembo nyie.
Mashabiki wa Yanga hadi sisi wazee warembo.
Nakuona mrembo wewe.
Kama nani babu yako akiniona, yani hapa, yani hatoki bila kutupia neno.
Unapiga makeup nini?
Bwana we, makeup hatutumii sisi wana wa Jangwani. Tunatumia makeup, tuna tatizo gani? Kienda ukichukua mafuta ya shilingi 500, ukaleta poda yako ile ya shilingi 500, yani ile 1000 tu inatosha. Jangwani tuwapendeza sie. Hatuna tatizo wala hatuna gogoro.
Funge begi mamangu.
Haya haya.
Uende ukakae upumzike.
Nikakaa nipumzike.
Sasa hii hujaweka vizuri.
Nitaweka. Jamani, jamani, hao hapo wamechukua picha yake. Hii hapo.